Wale watu wako na historia ya kuharibu serikali wameenda. 1997 wakapigia Rais Moi kelele, akawakubalisha, wakaingia na cooperation, wakaingia serikali ya Moi, wakasema truck jogoo imemeza tractor, ikazama. Mzee wetu Mwai Kibaki ambaye mlimpigia kura hapa akaingia, wakampigia kelele, maandamano nini nini, akawaambia kuja chukua nusu mkate, wakazamisha serikali ya Mwai Kibaki. 2017 wakauzia Uhuru uoga, akimakio ma, akawaalika kwa serikali. Miaka 5 wamezamisha sisi, ni wizi mtupu. Kenya wamepora, hakuna kitu imebaki. Nilisema pale Kasarani tumekuta empty coffers. Tukirudi na rais tukiwa kitini, hata coffers wamebeba. Sasa ati wanapiga kelele ati maandamano, ati wauzie huyu rais uoga, ati awaite, ati waletwe kwa handshake. Hiyo mnaweza kubali? Rais hapo hapo, acha asikie. Mnaweza kubali? Wewe mzee ya maandamano, piga kelele kutoka asubuhi mpaka jioni, na ujue hata ukipiga kelele mambo ya handshake hakuna. Na hata ukijaribu kuletewa mlango ya nyuma kwa rais, mimi niko pale kwa hiyo compound nazunguka hapo, hakuna. Wewe ukae huko, tukupatie kiti ulikasane na sisi. Na wewe mzee wa maandamano, ujue uliuzia wengine wa uoga watoto ya Serelak. Hii ni chuma ya zamani. Mimi naunga wewe mkono 100 kwa 100, lakini kwa serikali yako niko mstari wa mbele kusema na kuhakikisha wenye kupanda wavune kwanza. Niendelee na hiyo kazi ama niwache?